Makosa mengi na ukifanya makosa kama vile dhidi ya timu bora unaadhibiwa, na ndicho kilichotokea.
Juzi wakati tuko pale bandarini unaingia ulisema timu umeiona ina mapungufu ambayo yametokea pale Zanzibar, mtaenda kuyarekebisha. Je, yale yale yaliyotokea kule ndio yametokea leo yamesababisha Yanga kuwafunga?
Hiyo sasa ni kazi ya mwalimu, kwa sababu hata yule uliyosema nilimnukuu mwalimu akisema, sio kwamba mimi ndio nilikuwa nimesema. So hayo mambo ya kiufundi sana nadhani mwalimu atayazungumzia zaidi.
Kipigo kikubwa, aibu, fedhea hii. Umetoka kushinda bao 5. Hiki kweli kinatoa taswira gani kuelekea katika msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara?
Ni kweli goli nyingi, nne ni goli nyingi sana, lakini ndio football. Timu bora zinapokutana, anaye take chances vizuri anamaliza game, kwa sababu timu zote ni nzuri. Ukimpa nafasi mwenzako ya goli anaitumia. Ni tofauti na unapocheza na timu inayobahatisha, unaweza kufanya makosa mengi sana, unapata nafasi ya hawakumalizi, sio? Lakini utaona leo sisi tulitupa game sana kipindi cha kwanza. Goli la kwanza la offside, goli la pili la kujifunga, goli la tatu of course brilliance ya Aziz Ki ikatutoa mchezoni. Yaani pale game ilikuwa imeisha. Katika mazingira kama yale huwezi kurecover, ngumu sana. Kurecover goli tatu ni ngumu sana. Matokeo yake unakuwa unashambulia zaidi na unakuwa vulnerable kwa counter attacks kama tulivyofunga goli la nne. Ni kwa sababu tulikuwa tuna push sana. So imetokea ni sehemu ya maandalizi, kwa sababu hizi mechi za ngao ya jamii ndo zinakwenda kufungua msimu. Sasa acha tuanze kwenye msimu wenyewe tuone itakapokuwa. Yeah, ni sio exactly kwamba tupata kipimo, kwa sababu si tulishajiandaa, tushakuwa na level yetu.
Shusha kidogo napiga.
Haimaanishi kwamba timu ambayo imejiandaa haiwezi kupoteza mchezo. Utapoteza tu, ipo siku utapoteza, na ukiingia kwenye mfumo unaweza ukafungwa hata nyingi. Kama nyinyi mnajua sana mpira, mtakuwa mmeshashuhudia timu kubwa zinafungwa nyingi sana. So ni kawaida kwenye mpira.
Mwamuzi wako umepata.